J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Kwa Simba furaha kwanza, kwa jina naitwa Miki Mgalo, Mzalamu halisi, mwenyekiti wa tawi hili kwa sasa hivi. Mwanzo nilikuwa na hudumu kama msemaji, sasa hivi mwenyekiti wa tawi la maduka mawili hapa tunawakela.
Na maana wewe ndio mwenyeji wetu kabisa.
Ya, mimi ndo kila kitu, ndo kiongozi.
Sawa sawa. Mzalamu, tukiongelea Simba Sports Club menda hatua robo fainali. Robo fainali ambayo bado malengo ya Simba hayatimia. Malengo ilikuwa ni nusu fainali. Tukianzia kwenye hatua ya makundi ambayo ulikuwa umecheza, umeionaje timu yako performance kiujumla?
Performance ya Simba inaongezeka kila siku. Alafu isitoshe haya mashindano sio mashindano ya kitoto. Na sometime tangu tulivyoanza, kwa sababu tumeanza kwanza kwenye mechi moja moja tumefanikiwa, tumekwenda Malawi tumefanikiwa, tumeenda Angola tumefanikiwa, tumekuja kwenye group stage tumefanikiwa. Maana yake sasa tumefanikiwa kila hatua tulioanza. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba timu yangu naionaje. Mimi naiona nzuri kwa kila siku tunavyokwenda, kwa sababu tulianza mwanzo, tumeenda mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya robo finali ambayo kwa Simba sio ngeni. Yaani kwa Simba mimi sasa hivi ukiniambia robo finali ya klabu bingwa sio ngeni. Tunachokiona kwa sababu tulikwenda kwenye robo finali ya kwanza tukafeli na TP Mazembe. Tumekwenda robo finali ya pili na Kaizer Chiefs tumefeli, na hizo hizo tuna ya kwanza tulianza home tukaenda kumalizia ugenini, ya pili tulianza ugenini tukaja kumalizia nyumbani, nyingine kwenye shirikisho tulianza nyumbani tukaenda kumalizia ugenini. Sasa hivi tunaanzia nyumbani tunaenda kumalizia ugenini kwenye klabu bingwa. Tunachosema mpira wakati wote unachezwa uwanjani, au zungumzwi kwenye vitabu wala wachambuzi. Unafahamu eh? Mchambuzi anaongea kile anachokiona, kwa sababu mchambuzi mpaka leo hii anaichambua Simba kwenye robo finali sio matarajio yake. Mchambuzi mwingi hususan wa Tanzania alishazungumza wazi kabisa kwamba kwa mara ya kwanza Simba anafeli kwenye makundi. Lakini hatukufeli kwenye makundi, sisi tumepita fresh tu. Kwa hiyo hii nayo vile vile inanipa taswira nzuri kabisa. Yani mimi naiona Simba inatoboa kwenye nusu finali. Naiona tu Simba kwenye yani siwezi kusema kwamba timu fulani nitakutana na timu fulani, nitakutana na timu fulani, huo mpira uchezwi hivyo. Hata maisha yachezwi hivyo, kwa sababu hata wewe maisha ukisema kwamba bwana kuna mwandishi fulani, kuna TV fulani, mimi nitafanya nini? Maana yake huwezi kufanya kitu chochote. Utakaa nyumbani tuna na mic yako na kamera yako nini, kwa sababu kuna makamera chungu nzima, kuna watu chungu nzima, lakini na wewe unasema kwamba mimi na struggle kwenye dunia, Mungu ataniona. Kwa hiyo mimi ninavyoiona Simba kwamba inatoboa kwa hao hao waliokuwa wakubwa, na huwezi kuwa mkubwa bila kumfunga mkubwa. Sisi tunajinasibu kila siku kwamba Simba kubwa katika Afrika Mashariki, Simba kubwa katika Tanzania, Simba kubwa sasa hivi katika Afrika. Unakuwaje mkubwa? Haiwezekani, lazima uwe mkubwa ucheze na hao ambao wanajiita wakubwa, tayari washachukua hivyo vitu, washaviozi. Kwa hiyo sio kila siku, na ukienda kwenye kombe hili huwezi kumkwepa Al Ahly, huwezi kumkwepa Mamelodi, huwezi kumkwepa Wydad, huwezi kumkwepa wale Tunis, huwezi kuwakwepa, manake hawa ndio wameozi katika ile nafasi. Kwa hiyo unaendaje wewe pale kukaa bila kuwatoa wao?
Hiyo ni sana kusema kwamba huwezi kwenda peponi mpaka ufe.
Yaani lazima huwezi kwenda peponi bila kufa. Maana unaweza bwana mimi nitaenda peponi bwana. Peponi hasa unaona kuja bwana kesho Israeli anakuja kutoa roho yako. Amenionea, amenionea, unaonewa vipi? Unaona unataka kwenda peponi, kila siku unafanya ibada. Tulia kwanza watu wakutoe roho ili uende kule. Kwa hiyo sisi tunataka kwenda pale pa wakubwa, lazima tuwatoe wakubwa. Utakaje kwenye nafasi yao wale? Sasa hivi Simba inatajwa, wanataja, lakini wenyewe CAF wamekuja wamesema Simba nyewe wa saba katika ubora wa vilabu nini. Sasa wa saba, lakini pale katika kuanzia 6 mpaka 5 mpaka 1 majina hayo ndo yapo. Sasa unaendaje pale kwa watano au kwa wanne bila kuwatoa wale au kukutana na wale? Kwa hiyo hii watu wa Simba wa Tanzania kwa ujumla na watu wa mpira, chungu kinapangwa Jumatano. Maana yake sasa sisi yoyote atakuwa pale tunaruka naye. Ili sasa tuende kuzimilisha kwamba tunataka kwenye hiyo nafasi ya pili, tunataka nafasi ya kwanza, tunataka kwenye hiyo tano bora. Lazima turuke nao wale wajomba, kwa sababu wale wajomba ndo wako pale. Umeelewa? Haiwezekani wewe ukapewa nafasi pale bila wale wajomba kutoka mmoja wapo. Mpaka leo wewe unaona kwamba umekuwa wa saba, maana kuna watu wametoka. Kulikuwa wa 10, kulikuwa watu wa 8, 8, 8 washatoka hapo. Ndio umekaa wewe saba pale. Sasa ili kwenda mbele lazima twende tukawatoe tena wale. Sasa hivi ndio unaenda kukutana na wale wafalme wenyewe. Kashakaa kwenye himaya yake, kwenye ikulu yake, watakiwa utoke ukae wewe. Unamtoaje? Maana sisi tunachokiomba kama CAF kesho kutwa watupangie mtu yoyote ambaye wanamuona wao anatufaa sisi.
Ahmed Ally anasema anayetutamani na sisi tunamtamani.
Na si ndio, sio Ahmed Ally, Ahmed Ally ametoa kauli ya watu wa Simba.
Ahmed Ally manake anatuwakilisha sisi nafsi zetu zilivyo, sisi watu wa Simba wote hususan sisi viongozi wa matawi tunabariki hilo. Anatutamani na sisi tunamtamani. Umeelewa eh? Manake CAF sisi wanatutamani sana. CAF sisi wanatutamani tuwe kule, wanatupenda tuwe kule. Lakini sasa wametubeba, wametuvuta. Sasa inatakiwa kwamba na sisi tuwe namba moja na kuwaje namba moja. Manake lazima namba moja tuwe pale. Na klabu bora unakutana na watu wa bora. Mashindano tuliokuwa sisi makubwa. Sisi ndio wanaotoa timu bora, sisi ndio wanaotoa klabu bingwa ya dunia kwenye mashindano yaliokuwepo sie. Hii mengine huku kwa sababu ya kubeba. Kwa mfano we unaweza ukawa umechukua maiki na nini, lakini ukachukua na begi juu kwa ajili ya kuhifadhia. Ndio hayo unaona CAF, Europa League ile ya Ulaya, FIFA haizungumzii ile au UEFA haizungumzii ile. UEFA Champion unaona inapigwa mwimbo, mwimbo unapigwa ule ule. Wewe tazama Europa League kama kuna mwimbo. Umenielewa vizuri eh? Mwimbo unapigwa kwa mmoja tu. Europa League na huku CAF Champion ndio kile tindi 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 tindi. Haya mengine kwa sababu ya kujazia jazia tu, na sisi ndo wanaotoa bingwa. Yaani ile bingwa klabu bingwa inaenda kucheza na Real Madrid na nani, mashindano haya ya CAF Champion yatakuwa legelege. Unataka kupangiwa mjomba wako pale? Sisi tutapangiwa mtu yoyote tunaruka naye. Yaani huyu mdudu katulia kimya, yeye katulia kimya hapo na uliva ana njaa hapo. Umemwona lakini huyu mdudu, hebu muangalie huyu mdudu kwanza. Huyu mdudu hana asili ya uoga. Mdudu huyu hana asili ya uoga. Ndio maana anaitwa mfalme wa pori. Porini kule sio huyu mkubwa. Kuna tembo, kuna nani, kuna nani. Tembo mkubwa na huyu astruggle kwa tembo, lakini huyu akimwona tembo huyu anavimba, anamtaka tembo. Huyu ana tembo anamtamani. Au angaliage wewe kwenye mbuga za wanyama. Sasa wewe kwa pa ya tembo na huyu inafanana, lakini anamtamani. Na akionekana kama tembo akikaa vibaya anamkishi. Na kishangaa anaweza akamla kweli. Kwa sababu ndo alivyo huyu, kaza kujaribu jaribu. Kwa hiyo sisi tunajaribu. Yaani mtu yoyote alikuwa pale juu sasa tunaenda kujaribu. Yote yule unamuona wewe. Hatuwezi kuogopa kwa sababu ndo asili yetu. Jina letu halina asili ya uoga, na ile klabu yenyewe mashindano yale haiwezi kuogopa. Maana yake huwezekani kuwa mkubwa, haiwezekani kwenda nusu finali bila kukutana. Ndio wamebaki wao sasa. Pale wamebaki wao tu katika hao wanne, maana yake ilikuwa timu bora. Sisi tupo katika, tulikuwa mpaka dakika hii tulikuwa kwenye timu bora nane bora Afrika, timu zote nadhani ziko karibu 8,000 na kitu katika hesabu zenu nyinyi, timu za vilabu sio Namungo nani, timu za Msumbiji ligi yao yote inafika karibu 8,000, 4,000, 3,000. Sisi tukawa nane bora. Nane bora unatakiwa sasa, manake nane bora kuna wabora tupu. Sawa bwana, katika hiyo nane bora kuna wa kwanza na wa pili. Umeelewa? Wanne ndio wako juu pale, wanne. Mamelodi, hawa Wydad, Tunisia wale. Nadhani kuna mwingine hapo wanne anaingia yule Belouizdad wa Algeria. Hawa wanne hawa wamekaa juu kwenye chungu, nafahamu. Na kuna wanne ambao nyinyi mmechukua nafasi nini, lakini mko na bora kule, lakini hapa kuna wanne hapa ndio mmechukua nafasi za pili. Sasa hamuwezi kwenda nusu finali bila kukutana na hawa wanne. Sisi sio kwamba kunasema afadhali ingekuwa fulani, sasa tunataka mtu yote. Sisi mwaka 2019 20 tulikuwa wa kwanza katika kundi letu. Unafahamu eh? Tukapangiwa Kaizer Chiefs ambaye kwenye nafasi yake kwenye kundi lake alikuwa nafasi ya pili. Kilichotukuta kule. Sema cha nyumbani hapa hata tuichezee kwa kutolea macho. Sio naenda kutoa macho huko ugenini.
Oh, dabi nyewe amuiangalie msimu huu kabisa.
Sasa unakuja tofauti. Mwenyewe umeanza kuniambia hapa tunaizungumzia robo finali na makundi yamepangwa. Unakuja tofauti bwana. Nitajibu nini? Kwa sababu kuniambia dabi na hama mimi kwenye akili. Dabi mimi na hama kwenye. Tutaitolea vipi? Tutaidharau vipi dabi rafiki yangu? Utaizoea dabi si wewe bwana, unaona sasa unanivuruga. Kwa sababu katika mazingira uliyozungumza wewe, unayaonaje makundi Jumatano, unaizungumziaje robo nusu finali ambayo mnaenda kucheza? Hii tunaizungumzia hapa nusu finali. Wewe unazungumzia hii na Mwali Kigego rafiki yangu, mimi nitakuwaje, nitastruggle vipi bila huyu Mwali Kigego kumpa suna? Unaona sasa unavyonivuruga. Njoo wewe kwa siku nyingine kwa ajili ya dabi. Lakini leo wewe tuzungumzie klabu bingwa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?